Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sanden Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Ya, nikukaribishe tena katika kipindi bora kabisa, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Leo yapo mambo mazuri sana ambayo tunaenda kukujuza. Naitwa Caesar Masisi, na katika hayo nayokwenda kukujuza vile vile, naamini mimi ninavyoyaona, ninavyo kawaida yetu ilivyo, Grace na Asili Yangu timu ilivyo, lazima yatakupeleka katika maili nyingine kabisa ukatoka hapo ulipo. Mungu ni mwema, tunakwenda break fupi, tukirejea tunaungana na wewe.
Grace Product kwa familia yako. Zoa Zoa ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoa Zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.
Ya, ni Grace na Asili Yangu. Kwa kweli yako mambo mazuri leo tunakwenda kujifunza, tunakwenda kuyaona, na kama nilivyokwisha kujitambulisha hapo kwamba naitwa Caesar Masisi, lakini leo pia nipo na nyoka hatari. Karibu sana.
Asante. Ya, naitwa Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Yeah.
Ya, wengine wanaposikia nyoka hatari waga wanaogopa, hawajasikia AKA.
AKA Jembe lao Anaconda.
Yani maana yake ni nyoka hatari.
Yeah.
Ya, mtazamaji umeona leo sio vibaya au ukamsalimia, siku nyingi haja kuona bana.
Wameniona, lakini wiki mbili zilizopita niliwasalimia na napenda kuambia kwamba nawashukuru sana kwa maombi yenu, mnaniombea na maombi yenu yanafanya vizuri. Hata hivi leo mnaniona niko mzima wa afya kabisa, na ndio maana niko hata hapa naweza kuongea na nyinyi.
Okay.
Mimi nasema asante kwa sababu hali yangu naendelea vizuri na niko vizuri kama nilivyosema, mimi ni mzima kwa neema.
Kwa neema. Amina.
Yeah.
Mungu amekubariki sana.
Amen.
Okay. Kwa hiyo ukizungumza habari ya uzima maana yake ni kwamba mambo sio mabaya.
Yeah, kama mnavyoona leo ni takriban miezi miwili na kovu limefunga, naona ya na hata madaktari wanasema naendelea vizuri, kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Okay, yeah.
Kwa hiyo wategemee muda sio mrefu nitarudi ulingoni, kwa hiyo wataendelea kuniona.
Okay. Nyoka hatari.
Yeah.
Okay. Basi nashukuru sana daktari.
Asante sana,
Mungu amekubariki. Uendelee kuwa na mapumziko mema.
nashukuru.
Karibu sana.
Asante, na pia niwaambie mafansi wangu nawapenda sana, nawamisi sana, lakini naomba nipeni mwezi mmoja tu, mimi nitakuwa nimesharudi ulingoni na nitaendelea kuwaletea mambo mazuri ya vipodozi vya Grace vinafanya nini, Watu ambao wametumia wana shuhuda gani za kuelezea, lakini na uhakika kwamba pamoja na kwamba hamnioni mara kwa mara, lakini najua mzee wangu hapa anaonyesha vipindi vizuri na anaona mambo yanakuwa mazuri, tena anafanya vizuri zaidi ya mimi.
Okay.
Kwa hiyo tegemeeni pia kuniona muda sio mrefu.
Umebarikiwa sana.
Asante, asante.
Karibu sana katika Grace na Asili. Wow, huyo ni Anaconda, jembe lao, na Mungu anamsaidia. Tunashukuru Mungu kwa sababu anampenda, amefanya afya yake kama unavyoiona iko vizuri. Mungu ni mwema. Nimesema nikirejea na Grace na Asili Yangu, yako mambo mazuri ambayo unakwenda kujifunza. Leo niko na mrembo mwingine, mrembo. Aha. Karibu sana mrembo.
Asante.
Wow. Habari ya kwako?
Nzuri, salama.
Namshukuru Mungu uko vizuri. Sijui wewe uko sawasawa?
Mimi naendelea vizuri, nashukuru kabisa.
Bie kabisa.
Bien kabisa.
Mtazamaji anapenda kujua wewe nani?
Mimi ni Elizabeth, naitwa Elizabeth Edetun.
Edi tu?
Edetun.
Hello,
Jina la Ulaya hilo.
lazima na Kiingereza hivyo.
Ligumu kidogo.
Aha.
Ndiyo. Na nimekuja huku Tanzania kutembelea kidogo familia na ndugu.
Okay. Kutembelea familia na ndugu.
Ndiyo.
Ah, okay.
Mm.
Unaposema umekuja Tanzania, umetokea wapi?
Sweden.
Sweden.
Ndiyo.
Swedish.
Swedish kabisa.
Kule wanatengeneza Scania
Ndiyo na Volvo.
na Volvo.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo all the way from Sweden to Tanzania kutembelea ndugu.
Ndiyo.
Wapi?
Ndiyo.
Uchagani au wapi?
Unasema?
Ndugu wapi? Uchagani, Mwanza au wapi?
Ah, wa Moshi na pia tuko hapa Dar es Salaam.
Moshi. Okay.
Ndiyo.
Oh, okay. Unapenda Tanzania?
Sana napapenda mno.
Ukiwa Sweden una miss Tanzania?
Sana sana.
Nini una miss Tanzania ukiwa Sweden?
Ile undugu, rafiki, hali ya hewa, jua, kila mtu ni kaka, kila mtu ni dada.
Okay.
Eh.
Watu si tunapenda kwenda Sweden. We feel like kwenda Sweden ni ndio hivyo yani, ndio hivyo.
Karibuni. Eh.
Alafu sasa nakushangaa wewe unapenda Bongo bwana. What's the problem?
Kweli na hilo swali napata sana, lakini ukweli ni kwamba Tanzania ni nchi nzuri mno.
Oh.
Kulingana na Sweden pia ni nchi nzuri, lakini ningechagua kutoka zote mbili ningesema Tanzania ni nchi bora.
Okay. Ah, ah. No, you are joking.
No, ni kweli kabisa. Kwa vile huku kuna ule uwezo wa kuwa pamoja na familia, wa kuonana nao kila siku, kucheka, kufurahia, marafiki wote wako karibu na watu wana they care about each other, yani wako pamoja.
Okay. Wako pamoja.
Eh,
It's unlikely Sweden.
unlikely Sweden kuna routine, mtu narudia the same thing every day, hauonani labda na mama yako hata kama mnaishi mji mmoja, unaonana labda mara moja kwa wiki, lakini unajua kazi inakubana, unajua majukumu mengi sana.
Okay. Kwa hiyo unaona ukija Tanzania una chill zaidi.
Na chill na napata uhuru wa kuwa mimi.
Ah, oh, hiyo nimependa.
Ndio. Mm, ndio.
Napata uhuru kuwa mimi. Ukiwa kule unakuwa sio wewe.
Sio mimi. Niko mimi lakini labda niko mimi wakati niko nyumbani peke yangu. Sasa hapo hamna mtu anayeniona mimi binafsi. Unaona, lakini hapa watu wote wananiona nilivyo kwa sababu nina ule uhuru.
Okay. Ah, Elizabeth.
Eh, ndio.
That's a good name.
Thank you very much.
I think about Queen Elizabeth.
It's very common.
We unasema nini? Hii ni Grace na Asili Yangu.
Ndio, ndio.
Tunazungumza asili zaidi. Unasema nini kuhusu asili tu, yani natural?
Kweli mimi nilifurahi sana kujua kuhusu products za Grace kwa sababu imechukua muda mpaka products za asili zikaja Tanzania ambazo zinajulikana. Na I hope julikana, nadhani kwamba Grace inajulikana mno. Na kujaribu hivyo products mimi nazipenda sana. Hata Sweden naweza kusema na natumia ecological products kwa sababu products za chemicals hazina faida yoyote kwa binadamu, hazina faida yoyote kabisa.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo okay, all the way Sweden unasema sometimes you are using ecological product kule Sweden, natural product kama hizi za Grace.
Ndiyo.
Eh?
Mm.
Okay, that's good.
Mm.
Lakini umekuja ukakutana na product ya Grace. Hebu niambie product moja au mbili ya Grace ambayo unatumia.
Ndiyo.
Give me your experience on that product.
Mimi naweza kusema kwangu mimi my favorite product ni Grace product ya lotion.
Lotion.
Ndiyo. Hiyo lotion naweza kutumia kokote pale.
Organic lotion.
Organic, ndiyo. Haina limit ya kusema ni lotion ya mwili Au ni lotion ya uso wako, haina limit kabisa, yani you can use it anywhere, na ndio hiyo ndio favorite yangu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na pia nyingine ni shampoo.
Shampoo.
Ni shampoo ndio, kwa sababu kuna maradhi mengi sana wakati wa kutumia shampoo ambayo ina machemical, inavunja na inatoa yale mafuta ambayo yako natural kwenye nywele zetu, inazikausha na pia hapo wakati wa kuchana zinakatika.
Grace shampoo. Mm. Mm. Kwenye nywele. Mm. Mm.
Lakini kwa kutoka shampoo ya Grace Pro ndio ina bado ina ile ina moisturize, unajua eh?
Ya Grace. Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi wakati bado nikitoka ile kukosha nywele zangu nakuta nywele zangu bado ziko laini, unaona eh?
Mm.
Na hamna ile haja ya kusema ni conditioner vitu, lakini nikihitaji kucondition nitatumia kidogo coconut oil, kuweka kidogo tu mafuta ya coconut ya nazi.
Okay. Mm. Unajua mtazamaji akisikia unamwambia eti nywele zangu, kuna yani kila nikikusikia nywele zangu, ngozi yangu, nani yangu, alafu anaona vyote, alafu anaona kama ni ngozi ya mzungu kabisa, sawa kabisa, lakini akija kwenye nywele anaona hizo kweli zote hizo nywele zote ndefu ndio za kwake yeye, au kuna nywele zingine ambazo hatuzioni sisi, labda ni fupi zaidi ya hizo ambazo anazungumzia kwamba Grace product inafanya vizuri kwenye hizo.
Ndio, ndio. Ndio.
Ni nywele zipi hasa?
Asa mimi binafsi, mimi nina nywele ndefu kweli, lakini hizi ni nywele unaweza kasema nimeunganisha. Zinaitwa cornrow something, I don't remember the exact name, lakini ni style ambayo nimependa kujaribu pia kwa sababu mimi ni nusu Mtanzania, nusu Mwafrika, nywele zangu ziko la yeah, sorry, nusu Mswedish, nusu Mtanzania.
Okay. Nusu Mswedish.
Nywele zangu pia ni mchanganyiko, lakini siwezi kusema kwamba kulingana na wenzangu nywele zangu ni laini kizungu, hapana. Nywele zangu pia ni ngumu na zinachukua kazi kuzitekea.
Okay.
Lakini wanawake sisi from time to time tunapenda kubadilisha style kidogo.
Ah, just like that.
Yeah, kubadilisha style.
Kwa hiyo with that nywele ambazo mix of Swedish and Tanzanians with Grace shampoo is super.
Super kabisa.
Okay.
Siwezi kusema kwa vile products za kule Ulaya, kule pia of course kuna products ambazo ni mabrand makubwa na ambayo yanajulikana, yeah, the big names ambazo zinajulikana, lakini pia zina matatizo yake, yani kutoka zinaenda kwa nywele za kizungu kabisa, unaona, na wao pia nywele zao laini mno.
Okay, those names. Okay. Okay.
Kwa hiyo hata kama tukisema wanatumia zile products ambazo zina somewhat chemicals, wanapata some kind of affection, lakini inachukua muda mrefu kunotice. Nywele za Kiafrika zinahitaji moisturize, yani hiko ndo kitu cha msingi sana kija kwenye nywele za Kiafrika kabisa, ndio.
Inahitaji moisturization. Okay.
Yeah, ndo hapo mimi hiki unachopata kutoka kwenye shampoo. Shampoo nyingi sana nilivyokwambia zinatoa yale mafuta ambayo yako natural kwenye nywele, ndio ni essential kabisa, ndio asa.
Natural oil kwenye nywele ambayo ni essential actually kwenye Okay.
Lakini hii shampoo ina somewhat ina keep ile, kwa sababu ni natural of course, haivuti yale mafuta, ina ya keep ya, lakini inatoa uchafu, umeona, so inakuwa faida.
Ni natural ya. Ina ya keep pale. Ha. Okay.
Ndio.
Nimependa.
Haya.
Umeongelea lotion, umeongelea shampoo, what else?
Ndio. Kwanza mimi naweza kusema ikija kwenye vipodozi ambayo mimi ningependa Watanzania wengi wajue kwamba vipodozi vyenye chemical, hiyo chemical inavyo affect ni vibaya mno, kwa sababu naweza kutoa example kwa vile vipodozi vyenye chemicals unavipaka kwenye ngozi sawa, na ile ngozi inanyonya ile kipodozi, yani inaingia mwilini, inapita kwenye damu na inapita mwili mzima.
Yeah, inaingia kule kwenye mwili.
Kwa hiyo ile sumu ambayo ipo ndani ya hiyo vipodozi unaibeba mwilini, na unaweza kusema labda hatu notice, tuna notice vipi?
Okay. Okay.
No, hii ni kitu kinaenda pole pole, kwa sababu ni sumu kidogo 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 inayoingia.
Kidogo kidogo inaingia. Okay.
Ndio. Na sisi wanawake tunajali sana kimwili. Unaweza kumsikia rafiki yangu, ah, mimi naanza diet. Kwani unaanza diet? Aya, mafuta bwana hivi na hivi, sijui naanza diet. Kwa hiyo hapo tunajali kitu gani tunachokula, tunachoingiza mdomoni, lakini wengi hatuwazi ni kitu gani tunachopaka juu ambayo pia inaingiza mwilini, unaona eh?
Paka kwenye mwili.
So kwa vile yani ni kitu cha msingi sana, kile unachopaka ni muhimu, na vipodozi vya asili, vipodozi ambayo vya natural, ecological ni vimetengenezwa kwa ajili ya ngozi yako ya kibinadamu, all natural, vinajua kitu gani ya kufanya na hizi ingredients ambazo zipo humu ndani.
Iko humu natural ingredients.
Ndio.
Yeah. Okay. That's very good of you. Mtazamaji anafaidika sana na maneno yako. Alafu yanasikika matamu hivi.
Yani ukiyamumunya unayasikia.
Mm.
Mimi nayafurahia, naamini hata yeye anayafurahia.
Mm. Asante.
Grace Lotion, Grace Shampoo, vipi Grace Soaps, Zoa Zoa, umeshawahi kukutana nayo?
Ndiyo, na kweli nimeitumia.
Okay.
Ndiyo, na iko vizuri pia. Yaani mimi natumia almost all products za Grace.
Oh, full range.
Yeah, full range ya Grace. Now, the only thing I have left ni actually liquid soap.
Ah, okay.
Liquid soap tu ndo bado ya kununulia, ya kutumia nyumbani kwa vifaa vitu vingine. Mm.
Give me your experience with Grace Zoa Zoa soap, kwa sababu kule Sweden anajua sabuni iko nyingi.
Zipo nyingi sana.
Mm? Lakini vipi ulivyokuja Tanzania ukakutana na Zoa Zoa?
Mm. Sasa
Uli experience nini? Yani when you just talk something.
okay, so ikija kutoka kwamba tuseme example ya kule Sweden, ninaweza kujua tayari ni brand gani ambayo inaenda kwa ngozi yangu mimi na kwa vipi mimi nina sensitive skin, niko kind of sensitive, sawa.
Mm. Mm. Ah, ah.
So nilivyokuja huku Tanzania nilipata sana shida kweli, nilienda pharmacy nikaanza kutafuta sabuni, kuangalia ni sabuni gani naweza kutumia kwa sababu pia jua kali na unakauka haraka, kingozi unakauka haraka.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sabuni zote nilizokuwa najaribu nyingi tofauti, na hii ni kabla ya kujua kwamba Grace Products ipo hapa.
Mm. Mm. Mhm.
Nilikuwa napata sana shida kwa vile sabuni inaweza ikafanya yani nikawa nimekauka zaidi kuliko ni kawaida, na hapo ikabidi niende nitafute lotion ambayo ina cost 35,000 kwa vile inasema ita moisturize my skin.
Mm.
Kwa hiyo nina tatizo ambalo linakausha ngozi yangu na naenda kununua kitu cha bei ghali ili kumoisturize.
Mhm. Bei ili kumoisturize.
Kwa hiyo tatizo si ile ambayo inayokausha ngozi yangu, unaona.
Mm. Mm. Mm.
So nilivyosikia kuhusu Grace Products na nilivyojaribu kwanza lotion, ndo hapo mimi nilipoelewa okay, hapa tunayo natural products na ni 100% natural products.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hapo ndo nikaanza kununua products nyingine na kufuatilia vile vile, yani nafuatilia na kila mara nikija kutoka Sweden lazima ninakuja kwa Grace, na kila mara nikitoka hapa lazima nabeba mzigo kwenda nao Ulaya huko Sweden waonyeshe wenzangu kwa sababu ya huku nzuri.
Mhm. Mm. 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 Aha. Okay. Umenena vyema sana. Afu kama nilisahau kule waga unakaa na watu.
Mm. Ndiyo.
It's like unaishi peke yako. But umesema unapeleka kwa wenzio, you sure?
Eh, ndiyo.
Niambie wanasemaje kuhusu Grace Product kule Sweden?
Ah, wanaenjoy unajua pia kwa sababu watu wengi wanaweza wakakaa fikiria labda vitu vingi maendeleo Afrika bado. Kwa hiyo nikija na kitu ambacho kiko
Watu wengi wanafikiria kwamba maendeleo Afrika bado.
ndo hivyo inavyokuaga, unajua ndo kwana nikija na ile na tuseme nakuja na sabuni na lotion na vitu kama hivyo, sema kweli ni natural.
Ehe, wanakuta nini sasa? Eh? Mm, mm, mm,
Nikasema utapata wapi vitu vya natural kuliko ni kutoka Afrika?
mm, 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 mm,
Unaona, eh? Kila kitu natural pale, unaona. Lakini hii ni kampuni pia ambayo imefungua, kwa hiyo ina maendeleo, inasogeza vitu na pia inajitahidi yani kuwaonyesha Watanzania na wananchi kwamba hivyo vipodozi vya machemical vinatoka kule vinarushwa huku kwa ajili kule hamna mtu anayevitaka.
mm, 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 mm. Kule watu hawataki kabisa chemical,
Umenielewa? Hapana, wachache mno, wachache mno ni hao watu ambaye bado hawajapata ile elimu, ndio kuelewa kwamba machemicals ni vibaya kijua, ndio.
wachache sana. Elimu. Okay. Kwa hiyo wanazungumziaje sasa? Kwa mfano labda umempa mmoja, labda rafiki yako mmoja, labda nipe experience ya rafiki yako mmoja ambaye at least ulimpa bwana kama kazawadi, labda anachukua kazoazoa au lotion au nini, comment yake ilikuwa nini?
Ndio. Eh. Pia unajua kutokana na mazingira ya Sweden kuna baridi sana, na kwa vile nasema ndo maana watu tunakuwaga na hii sensitive skin ulivyoita kwa Kiswahili pale jina lake ambayo mimi mwenyewe kwa sijui.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya hiyo sensitive skin, tukitumia vitu ambavyo haviendani ni vikali, unaona, tunawashwa, yani skin inawasha, tunapata yani matatizo, yani ile unajikuna sana, unajikuta unajikuna bila mtu kitu chochote kukung'ata yani.
Mm. Oh. Mm. Mm. Mm.
Na rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Yohana na ni best friend wangu kabisa kule.
Mm. Oh, Yohana.
Kwa hiyo kila nikibeba vitu lazima yeye namletea.
Okay.
Yeye sasa alikuwa na ile tatizo kidogo inaitwa eczema, unajua eczema ya tena sijui inaitwa nini kwa Kiswahili, lakini alikuwa na tatizo la eczema ya the reddish spots ya ambayo kubwa kubwa ambazo zinawasha na mtu ukiendelea kuwasha unazidi kuharibu ngozi.
Eczema. Oh. Mm. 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 Yeah, there's some reddish thing or something like that. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Nikampa hiyo sabuni na akawa anaitumia Zoa Zoa, ndio Grace Product Zoa Zoa.
Zoa Zoa you are talking about, huh?
Nikampa hiyo sabuni na akakuta kwamba ameacha kukuna.
Okay.
Unaona eh?
Akaacha kuwashwa.
Ndio, yeah, exactly, akaacha kuwashwa. Kwa hiyo ilikuwa ya kwanza ambayo iliyotokea kwamba alishukuru sana yani, ndo hapo kila muda, hata hivi sasa hivi nikirudi lazima nimbebee sabuni, ndio, hata sio moja, nyingi mno
Okay. Uchukue package yake, hata sio moja, nyingi mno.
sana, ndio.
I see.
Mm.
Mi nimefurahi bwana Eliza, na hata mtazamaji amefurahi kusikia hayo maneno ya Sweden, lakini sio vibaya kwa ujumla wake tu, na hivyo kwamba experience ulionayo. Unajua kutembea tu ni shule, kutembea tu.
Ndio, ni kweli.
Kuna wengine bana hapa tulipo tunapoongea hajawahi kutoka kilomita 50 kutoka hapo alipo, siku zote yuko sehemu moja.
Mm.
Kwa hiyo elimu alionayo kuhusu kutembea ni ndogo, kwa hiyo hata aliyoyasikia ni machache, lakini wewe umeenda thousands of kilometers, maanake umeyasikia mengi.
Mm.
Kwa hiyo hata ukiyasema unayasema katika yale mengi ambayo of course yatamuelimisha sana huyu mtu mmoja.
Ndio. Mm. Mm.
Unamwambia nini kuhusu natural products ya Grace? Huyu mtu sasa hivi anakuangalia, anakusikiliza.
Mm. Mimi naweza kusema kwamba kweli unajali afya yako na unataka kuishi maisha marefu na sio kuwahi kuzeeka. Grace product, natural products ambayo ipo ndo kitu muhimu sana na itakuwa number one priority ambayo natakiwa kushughulikia.
Okay.
Mm.
Umebarikiwa sana. Nimefurahi kuwa na wewe Elizabeth.
Asante. Asante sana, nashukuru.
Mungu amekubariki.
Asante.
Ukienda kule Sweden usisahau bwana kunitumia invitation letter.
Mm.
Sawa bwana, eh?
Asante sawa.
Karibu sana. Karibu katika Grace na Asili Yangu.
Asante, asante. Nashukuru sana.
Hii ni Grace na Asili Yangu, na kwa kweli tumezungumza maneno mengi mazuri na Elizabeth all the way from Sweden to Tanzania. Nachotaka kusema ni nini? Alichoongea Elizabeth kuhusu natural product, amejaribu kusisitiza kwamba ni vizuri kutumia bidhaa za kiasili kwa sababu kule wenzetu kumbe wameshaluka viunzi. Sisi ndio bado tumechelewa, wenzetu kule wameshaluka viunzi. Yani organic is the way to go kwao, yani that's the trend. Wanakwenda natural, they hawatumii tena vitu synthetic, wanatumia vitu natural. Kila kitu wakichukua, cha kwanza kabisa wanaanza kusoma ingredients, wanataka kuona ni nini. Kwa hiyo kwa mfano wewe ukienda dukani, angalia vitu, ukisikia vitu vinasema lotion ya kiasili, then akili yako ianze kufanya cha kwamba this is the right thing. Kwa hiyo unapoongelea habari ya Grace Organic Lotion, manake it's the organic the way to go. Kwa hiyo na wewe naye nenda huko, toka huko ulipo kwenye kemikali, tumia bidhaa ya Grace. Naongea na kijana mmoja ambaye ananiambia, ah, wewe unajua ya kina mama hiyo. No, no, no. I'm not talking about kina mama. I'm talking about a family product. Hii ni product ambayo inatumiwa na family. Mimi binafsi natumia hii bidhaa lotion, naogea sabuni ya Zoa Zoa, najipaka hii lotion kila kona. Kuna wakati fulani niliwahi kuzungumzia hapa Dar es Salaam kuna tatizo kubwa sana la joto. Joto linawatesa watu, especially sisi kidogo kuna mwili mkubwa kidogo, tukitembea hapo inakuwa shida kwenye joints, inatengeneza vitu fulani unyevu unyevu namna ya mwisho wa siku inatengeneza vitu vinaitwa fungus. Ukitumia lotion yako asubuhi, ukachukua lotion yako ujipaka mwilini vizuri kabisa safi. Unajua sio tu yani unajipaka kila sehemu mpaka kwenye miguu. Kwa mfano kwenye mguu wangu namna hii, unaona nimevaa socks, lakini kabla ya kuvaa socks asubuhi, ninachofanya lazima nitie Grace Organic Lotion huku vizuri kabisa kwenye vidole vyangu, alafu natia socks hapo. Nikipiga misele yangu yote hapo Kariakoo, mambo yangu ni mazuri. Nikirudi nyumbani siharibu hali ya hewa ndani, mambo yanakuwa tu mazuri, hakuna shida, niko bie kabisa. Lakini zaidi sana kwenye zile joints ambazo ziko ndani ni shida kidogo, tukitembea tembea mjini, tukirudi kidogo hali za hewa zinabadilika kama hujaweka Grace Organic Lotion ambayo inaweza kuprotect kutokana na fungus ambao wanaweza kuleta harufu mbaya, ule utanashati wako wa kutoka. Wakati wewe ni mtanashati, unaweza ukawa vizuri ndani nje, wanakuona kabisa pasi imenyoka, designer kabisa umepiga vizuri, lakini kama kwenye joints bwana, maji maji yanatoka, haijakaa vizuri, sio sawa. Tumia bidhaa za Grace, ogea sabuni ya Zoa Zoa, nenda dukani. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, kama hujatumia sabuni ya Zoa Zoa hujawahi kuoga. Kuoga bwana, kuna experience, kuna raha yake kuoga. Sio unaogaoga tu na sabuni yani unakamua huko povu halitoki, yani mpaka unakasirika. Chukua sabuni tu ndogo, ukiweka tu hivi kidogo povu. Alafu Dar es Salaam shida, unajua sehemu nyingi maji ni tatizo. Maji yanapatikana ya chumvi chumvi. Kwa hiyo sabuni hata kama ikiwa vipi unatafuta povu lake. Lakini nakuhakikishia kuwe na chumvi kusiwe na chumvi, ukiwa na sabuni ya Zoa Zoa Hiyo povu lazima litaibuka. Kwa hiyo uta experience, you will experience that thing of kuoga, yani ile hali ya kuoga. Nimeongea kizungu kidogo ili upate kujua kwamba niko serious. Maana nikiongea Kiswahili peke yake unaweza usielewe. I'm serious about this. Kuoga, you have to experience it. Yani sio uogeoge, lazima uoge with experience. Na hii kuoga with experience, it's like you have to use zoa zoa. Yaani zoa zoa ndio mpango mzima. Lazima utumie zoa zoa katika kuoga. Wewe kijana bwana, wewe mzee wangu, wewe mama, wewe nani na mtoto wako, tumia zoa zoa. Mtoto wakati mwingine unaweza kuta anaoga analia wakati unamuogesha, sio kwa sababu anatakiwa alie, no. Sabuni unazotumia unatumia nguvu kubwa sana kumpakapaka, zinamuumiza. Tumia zoa zoa, unatumia nguvu kidogo, afu povu la kumwaga. Mimi na hakika umenielewa. Maana yake nini kunielewa? Utachukua hatua. Hapo pembeni tu ya nyumbani kwako kuna duka la Mangi. Nenda mwambie bwana, naomba sabuni ya zoa zoa na lotion yake. Mambo yako yatakuwa mazuri, maana utaoga kwa experience, lakini zaidi sana utapaka lotion ambayo itakuprotect kwenye joints zako na masuala yote ambayo katika ngozi yako yanaweza kuleta shida. Lakini zaidi sana bwana, ukisha kuwa umeoga vizuri, umeshajipaka lotion yako, nywele lazima ionekane. Wakati unaoga, acha kuoga tu bwana hivi hivi, hapana, usioge tu. Oga with experience kwa nywele. Unaogaje with experience? Grace shampoo. Umeshakoga nywele yako vizuri, usipake nywele zako sabuni ya zoa zoa, paka shampoo ya Grace Herbal Shampoo and Conditioner. Mimi bwana nishawahi kujaribu, nikupe experience kidogo tu ya dakika moja. Nishawahi kujaribu kujisaulisha kutokutumia shampoo. Nywele yangu ilibadilika ikawa nyekundu. Lakini niliporudi kwenye shampoo nywele yangu ikarudi ikawa nyeusi kama unavyoiona. Kwa hiyo nakushauri tumia shampoo ya Grace kwenye kusafisha nywele zako. Tumia sabuni ya zoa zoa kuoga mwili wako. Tumia lotion ya Grace Organic kupaka kwenye mwili wako. Either uwe na mafuta au usiwe na mafuta, ziko lotion ambazo zinakufaa. Lakini zaidi sana usisahau kabisa kabisa kabisa, yaani hapa nasisitiza, usisahau kabisa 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 mtoto wako haifai. Tumia bidhaa bora kabisa ya watoto wako. Hii inaitwa Grace Organic My Baby Girl. Ni mafuta mazuri kwa ajili ya watoto wako. Mpende mwanao bwana. Hili ndio taifa la leo, sio la kesho, la leo. Mungu amekubariki sana. Hii ni Grace na siri yangu, na ninaamini umenielewa na utachukua hatua kabisa. Nenda kachukua bidhaa yako. Tuko maeneo ya pale Mwalimu House Ilala, Mwalimu House ghorofa ya kwanza. Unaweza kutupata pale kama unataka kuja kwa Grace moja kwa moja. Maana nimekwambia hapo kwa Mange Mangi pembeni tutapata bidhaa. Ukienda maduka ya vipodozi yote utapata bidhaa, lakini pia ukienda kwenye masupermarket, kwenye mafamasi utapata bidhaa. Sasa nchi nzima kila kona ziko ndani ya Tanzania, iwe Kenya, iwe Uganda, wewe nenda ulizia tu bwana, nataka bidhaa za Grace. Maana bidhaa za Grace ndio mpango mzima. Ilala Boma pia utatukuta, kama nilivyokuwa kwambia, utatukuta pale. Tupo wenyewe kabisa. Ilala Boma, Mwalimu House ghorofa ya kwanza. Na pale City Mall vile vile unaweza kupata pale bidhaa. Mungu amekubariki sana. Hii ni Grace na siri yangu. Tunakupenda sana. Organic is the way to go.
Grace Product kwa familia yako. Zoa zoa ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoa zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Yeah. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa soap. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni.
Hello, mi naitwa Linex Sunday Mjada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.